Ya kwamba chama cha ODM inaongozwa na Gen Z, Excellency Siaya Senator Dr. Oburu Odinga. Gladys Wanga anacheza na kwa bedroom yake. Sisi ambaye tunajua kwa ODM ni Gen Z, Oburu Odinga. Na yule ambaye tunamjua tena chini ya Oburu Odinga ni Mheshimiwa Oketch Salah, hao ndio tunajua kwa ODM. Kama wao wako, my friend, Luo Nyanza na viongozi wawili.
Nani huyo?
Mheshimiwa Gen Z Dr. Oburu Odinga na mdogo wake kijana kitinda mimba ya Raila Odinga naitwa Oketch Salah.
Na nani mwingine?
Wao ndio wanapanga.
Ah, Oketch Salah kwa sawa.
Wao ndio wako sawa.
Ah, wewe ni mwanaume.
Yoi!
Wewe mwanaume.
Bas, wao ndio wanapanga watu wa ODM. So Gladys Wanga aende ause vyombo, jana acheze kwa bedroom. Mheshimiwa Spika, mada ililetwa hapa. Mambo ya mada ya Natembeya na Mheshimiwa Daktari Fred Okengo Matiang'i.
Bwana ni ngati miluongo ni hatari.
Mheshimiwa Spika, mimi ninarudia na ninasema kiwazi
Mr. Speaker, control Waluya, wazimuro ni makucha.
Yes. Enda. Oda, oda, oda wewe.
ya kwamba kama haitakuwa kwa debe Mheshimiwa Natembeya na Mheshimiwa Daktari Fred Matiang'i, Ruto 10. Hii hakuna option nyingine.
Matiang'i mauzo mana gazeti hapo hapo.
Hii hakuna option nyingine. Kwa sababu hatuwezi kubali
Hapo nayo iko sawa.
Gachagua na Kalonzo. Kalonzo angeshakuwa president 15 years ago, sio saa hii. Wakati Kalonzo iliisha 2013, wakati alikubali babangu Uhuru Kenyatta kuwa president wa Kenya, hapo ndio uongozi wake ilipotea. So Kalonzo, sanya virago, enda upumzike. 78 years. Ni nini Kalonzo anataka kuleta Kenya? Na amejengea wake Wakamba jela. Sasa anataka kutujengea sisi jela tushikwe. Hatuwezi kubali vitu kama hizo. Hizo hatuwezi kubali. Kama kuna mtu ako karibu na Kalonzo, aambiwe Kalonzo ile kitu ambacho tunaweza kumwofa kama wa Kenya, aende apiganie kiti ya governor Kitui, ang'ang'ana Ngilu. Hiyo ndiyo anaweza fit hapo. But uongozi wa taifa la Kenya, Kalonzo karne hii niende kwa debe ati Kalonzo alisimama na Raila Odinga kama Raila alikuwa president, na mpigia kura juu ya nini?
Oh.
Na Raila hakupata, amekufa kama yeye si president.
Sasa Waluya wameanza madharau.
Oda, oda moja.
Hii hatuwezi kubali. Jambo la pili, Kalonzo ati anangoja mheshimiwa Mkabila amsanye, then amwambie ati anataka apewe 50% achukue governor Nairobi, wachukue senator, wachukue women rep, wachukue. My friend, aenda cheza kwa nyumba yake
Kuna swali kwa MCA.
Mr.
Kalonzo.
MCA wa nini?
Speaker, ningependa, nimesikia member akisema ati kama hakuna Matiang'i kwa ballot na hakuna Natembeya kwa ballot, Ruto anarudia.
Garage.
Ningependa kumwambia member mwenye wako floor. Oh, member mwenye wako floor. Oh, wacha nikwambie, wacha nianze na Matiang'i. Matiang'i anauza gazeti Europe, hana pesa ya kusimama nayo president ya Kenya. Two, Natembeya ni governor na Trans Nzoia, hana pesa ya kusimama na president. So angalia, au bado pesa yao kusimama president hawana.
Naamua haraka. Ah, unamwambia angalia amua haraka.
Kuja tu, kuja tu.
Anasema uangalie na uamue haraka.
Unajua shida ya MCA ni moja.
Mr. Speaker, control Waluya bwana.
Bwana amekwambia wewe.
Anatutusi hapa bwana bwana. Na ni Sunday.
Ati mafala watapigwa sana.
It's okay.
Na amesema mzalimu watatu, kuna shida gani?
Haina shida, tumekubali.
Oda, oda. Sasa hiyo ni mingi.
Sawa sawa, watu wako pale, tafadhali. Mimi nataka kusema hivi. Unajua kuna dhana Ruto hakuwa na pesa akisema 2013.
Kalonzo mauzo
Ruto ni alisaidiwa. So Mheshimiwa
Oda, oda.
Matiang'i na Mheshimiwa Natembeya, tunataka a better tomorrow. Na kulingana na mimi, kama kuna wale ambao wanaweza fanya mabadiliko kiasi kushinda William Ruto ni Mheshimiwa Natembeya na Mheshimiwa Daktari Fred Matiang'i, kwa sababu wako na mpango, watu ambao kuisikiza wako na agenda. But kuna mtu mmoja ambao watu wawili wanasema kwamba wao ni 50-50. Wao wanataka shareholding. Na sisi hatuna shareholding ambayo tunaweza pea mtu. So kama mtu anatarajia mwanasiasa alete akuwe na pesa ndiye achaguliwe, hapo ndio tuna mess taifa la Kenya. So hatuchagui Natembeya na Matiang'i kwa sababu wako na pesa. Tunataka yule mtu ambaye anaweza kuleta mabadiliko kiasi taifa la Kenya.
Natembea.
So hatuendi uchaguzi kwa sababu kuna pesa. Kama ni pesa, Raila alikuwa na pesa, Raila ndiye alikuwa Delaru. Raila alikuwa upinzani na ako serikali, na anachota serikali, anachota upinzani. Na ako kwa president. So pesa huwezi fanya kuwa president.
Pesa sio chanzo ya president. Raila alikuwa ni De La Rue wa Kenya. Raila amekuwa ameenda mbele ya haki, kuna watu wanateseka saa hii kwa sababu De La Rue yao imeenda mbinguni, hawakachukua na hawana namna. So lazima tuzungumuze ajenda ya taifa la Kenya. Natembeya akizungumuza ako na lengo na taifa hii. Mheshimiwa Matiang'i akizungumuza ako na lengo, na tuliona yale ambayo alifanya na bado tunaona ambayo Natembeya anafanya. But mimi siwezi kukaa mahali niambiwe ati yule mtu ambaye anaweza kutoa William Ruto ni mtu mkabila ambaye hata Wakikuyu hamtaki. Ati sasa mimi pia nimesimama na kile yangu ati nafuata Gachagua. Ati DCP, DCP, Ruto must go. Natengenezea Gachagua hoteli ya kukulia. Watu waje ujinga bwana. Mtu ambaye amekuwa impeach, lengo ambayo Gachagua ako nayo apate wabunge MCAs na maseneta control kama watoto ndio apate pesa. Akisema left wanaenda left. Akisema right, right. Ndio hiyo ndio Gachagua anatafuta. So tukizungumuza tunataka yule mtu ambaye ako na agenda. Agenda ya Gachagua ni kukuwa tajiri. So hiyo hatuwezi kubali. So mimi kama Wakenya naambia, kama sitaona jina ya Natembeya kama deputy ama flag bearer, na sitaona Matiang'i kama deputy ama flag bearer, naambia William Ruto kura yangu ni uko nayo. Tuteseka 2032. Hiyo my friends, tulia ni kufundisha siasa bro. Hatuwezi fanya siasa kwa sababu Ruto must go. Kwani Ruto must go ni agenda? Tunataka proper agenda. Na ndio maana nimesema kwamba wale viongozi wa upinzani ambao na proper agenda ni wawili. Mheshimiwa Matiang'i, Mheshimiwa Natembeya. Kama wako, Ruto kura yangu uko nayo. Uache kudanganyane. Ati mimi nifuate Gachagua na Kalonzo, mtu ambaye amekuwa kwa serikali tangu jadi. Nini wa Kalonzo amefanya? Ukambani ni maskini, mtu amekuwa deputy president, amekuwa minister sio what, everything hii Kenya. Nini Kalonzo hajakuwa? Huyu ndio mtu ametusaliti wakati Raila Odinga alikuwa anataka kubadilisha Kenya. Nini amefanya Kenya? Kusaliti wa Kenya 207. Sasa nini Kalonzo anaweza kutufanyia? My friend, let us wake up. Wacha hii mambo ya siasa ndogo ndogo. Umepewa peni mbili hapa, una parara shilingi mbili ya Gachagua. Gachagua hata kupea milioni unaenda na Gachagua nyumbani my friend. Madhira. Madhira. Nini unatuambia hii Kenya? Gachagua ametugonganisha. Gachagua ameiba mali ya Uhuru Kenyatta. Gachagua ametupora neti. Gachagua kila tenda Gachagua.
Amekata miti yetu hapa.
Hata hii miti si Gachagua ndiye alikata Jacaranda.
Kwende.
Then nini natuambia saa hii? Hatutaki Gachagua in capital letter, Gachagua no.
Hata yeye sio Mkenya.
Hiyo tunazungumza wazi.
Aende Uganda.
Hatuna uhasama na jamii. Uhasama yangu mimi kama mjukuu ni Gachagua personal. Gachagua sio kiongozi, Gachagua is a militia. Is a goon. Is a terrorist. Is a sabab. Then wewe unakuja kusupport Gachagua. Wewe pia ni militia kama Gachagua bwana. Hatutaruhusu bunge la Jacaranda kudiscuss Gachagua. Hiyo tumedeclare.
Hiyo ni ukweli.
Hatuwezi. Kama unataka kujadili Gachagua kwa nyumba yako, leta mtu mwingine, lakini Gachagua discuss kwa nyumba yako. Hiyo tumedeclare leo. Gachagua akuwe, ukitaka agenda ya Gachagua kwa nyumba yako peke yako. Hapa hatutaki agenda ya Gachagua. Gachagua ndio main problem ya Mkenya. Hiyo hatuwezi kubali hapa. Mtu anasema ati Nairobi ati ikue chama, ikue kabila moja. Kwani hii Kenya, hii Nairobi ni ya Gachagua? Hata Uhuru Kenyatta hakuwahi simama kuzungumza pusi kama hizo. Ati Kenya lazima ikuwe, Nairobi lazima ikuwe Wakikuyu. Mtu useless. Uhuru amechagua Sonko. Kwani Uhuru Kenyatta alikuwa mjinga? Uhuru akanominate Sakaja akakuwa senator akanominate, Uhuru alikuwa mjinga. So huyu mtu ambaye anafanana na Ngiri ndio anataka kutupanga Nairobi. Hawezi ibia baba yangu Uhuru Kenyatta then akuje kutupanga Nairobi. Lazima tuambie Gachagua mahali ambapo anatosha. Mimi nasema Gachagua kama karibu auwe chairman Maina Njenga na ni Mkikuyu mwenzao. Then wewe umetoka Lake Victoria unatuuzia agenda ya Gachagua Nairobi. Enda Mathira kwake, uza agenda uza kwa nyumba yake. Gachagua hawezi kusumbua chairman, anataka kuwa chairman Maina Njenga, anataka kuibia Mama Ngina, anaibia Raila Odinga, anaibia Mkenya, then unaleta agenda ya Gachagua. My friend, discuss Gachagua kwa nyumba yako na bibi yako, ufunge nyumba yako na padlock. Tukikusikia tunabomoa, tutakutandika kweli kweli. Hatutaki agenda ya Gachagua hii Kenya.